Yeah, vipi vipi washikaji, namna gani? Sasa leo tunataka nielezee hii trade iliyochukua na matokeo yake, na vile vile labda mnipe ushauri au ingekuwa nyinyi mngefanyeje? Weka komenti yako hapo, mngefanyeje ingekuwa kama ni wewe, au mnanipa ushauri gani, ningefanyeje katika mazingira haya baada ya kufanya analyze zote na yeah, na kila kitu tutaona imeanzaje na ikaishiaje. So mimi style yangu ni mimi ni tuseme style yangu naweza kusema ni trend reversal, na kwa jina jingine najiita yani zone to zone trader, zone to zone. Ndio maana napendaga kuchora nini levels, major level kwenye kitaka kwa wale wanaoanza wale, au sio? Kama wanajua poa, lakini kwa wale ambao hawafahamu, ambao wanajifunza, ukitaka kuplot hizi key level, niko na video, angalia kwa video ile ya jinsi ya nini kuchora major levels, utafahamu. So hizi levels zinasaidia mimi kukamata hizi trend kubwa hizi. So mimi natizamia kwenye mwezi, sababu kwenye mwezi ukipata trend kama hii, wewe angalia mwezi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, yani mwaka, miaka miwili upo kwenye trade tu. So that is baada ya kuangalia nini soko na jinsi ninavyoelewa mimi, yani muono wangu, kwa sababu kila mtu ana muono wake. Pamoja unajifunza na kujifunza yenyewe unajifunza kwa wale ambao walikuwa tayari washafahamu. Kwa hiyo na maana tuna pass knowledge each other. Ndio maana kwangu mimi ninavyoona nasema kumchaji mtu, kumshikisha mtu pesa kwa sababu ya kutaka kumwonyesha au kitu ambacho kitamsaidia, kwa sababu sisi bwana mionzi, sisi tupo hapa kwa ajili ya kutatua matatizo. Hiyo pia ni subject nyingine, najua ni so deep, lakini turudi kwenye trading. So hapa mimi nakuja kwa mwezi, napenda trendi kubwa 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 kubwa, ndio maana nikaja kwenye mwezi. Tunisamee bwana, sijatoa nini, sijatoa hizi major level zangu, sababu nilitaka tu video haraka haraka, sio unajua tena sio kitu mwingine nikianza tena mambo lakini ukitaka kujua level na jinsi ninavyo plot hizi level zipo video, ndio maana sitaki kurudia vitu vingine. So hii ni kitu tu haraka haraka, so check it out. Mwezi mara nyingi mnatazama vitu viwili tu, overall trend inaenda vipi? Okay, overall nataka kujua yani huu mto unatiririka unaenda upande gani, chini au juu? Sawa. Hata ikiwa kwenye consolidate pia kutizama tunaenda chini au juu, yani itakupa tu chini au juu. Kwa hiyo vitu ni viwili tu, chini au juu. Ndio maana najitahidi ni rahisishe niweke vitu rahisi. Unajua haya maisha wewe mwenyewe ndio unaweza uka complicate au ukakirahisishia kitu, inawezekana kabisa. Nimeona strategy nyingi, naona tu sana nichanganya, naona kama sizielewi, lakini hii iliyojifunza, iliyofundishwa au nimejifunza, ndio style yangu, naona hii ndio nikabaki nayo, ndio inanisaidia. Style yangu ni ipi? Kwamba nataka hizi nikamata hizi move hizi. Kwa hizi ndio maana hizi levels zinasaidia kukamata move kama hizi. Mwezi natizama chart nini, candle pattern. Candle pattern sana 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 huwa natizamaga kwenye hizi major level hizi, ndio Mara nyingi huwa natizamaga sana huku katikati huku, si hainipi sana, yani sometimes tu katika kama situation kama hii sasa. Okay, kwa sababu unajua overall ni downtrend, okay? Kwa hiyo sio lazima ifike kwenye hii level, inaweza isifike, inaweza ifike au isifike. So kwa hiyo wenyewe ndio wanaamua, wenyewe ndio wanajua. So kazi yangu mimi kaangalia, nika count wave hizi, nikazi nini, nikazi hesabu hizi nini hizi mawimbi haya. Kaangalia lower, ukiangalia yote tunajua downtrend, lakini sasa baada ya downtrend kuna hii nini wanasema immediate trend. Immediate trend ni uptrend. Okay? Hiyo nimeikamata vipi? Kamata ukihesabu tu hizi nini miguu tu. Alafu kitu kingine kama nilivyosema ni trend reversal au kwenye au unaweza ukasema ni zone to zone trader. Lakini trend reversal ndio napendaga mimi nikamate trade ikiwa pale mwanzo kabisa inaanza ndio nageuka. Ndio napataga sana risk reward kubwa zaidi. Ndio maana napendaga trend reversal. So nikitizama wave hapa inanipa imetupa chini sasa hivi inaenda ni high high. There's no question about kwenye high time frame. Kumbuka ndio maana kujaga mwezi sasa ndio hizi zinakuruhusu kamata hizi big move yani. Okay. So chart pattern hakuna sana panaweza kuona kwenye mwezi, hakuna kitu chochote sana, inanipa tu labda ni hii ni okay, ni lower low ambayo ni katika immediate trend. Of course ni lower low, high low, high high, lower low, high high, lower high. Ukija kwenye hii inaongelea immediate trend sasa hii lower low, lower high, lower high, high high, lower high, high high. Hii sasa hapa inaweza ikapiga lower low au lower low ije hivi ipige lower high ndio ifike kwenye level, either iki break hii level inakuja hapa, au ikishindwa ku break hii level itarudi tena hapa. Kwa hiyo hiyo ndio process ya kwanza ambayo ndio kwa initial ndio ambayo nimeshika kaa nayo ambayo ndio naifahamu hiyo kwenye hii nini hii pairs, hizi pairs hizi. So kwenye mwezi inanipa kwenye media trend inaenda uptrend, overall ni downtrend. Okay, overall downtrend, lakini kwenye hii hapa inawezekana ikafika hapa ikarudi au ikaendelea. So lazima uwe na two mind, uko na akili mbili. Kwa hiyo usitumie zile akili mbili, usio tu unafikiria upande mmoja, huwa unafikiria upande mbili. Chochote kinawezekana, kwa sababu market kwanza, sisi I'm not market maker, mi ni trader, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. So ukiwa mfanyabiashara mdogo mdogo lazima uwe ndio ujiweke flexible. Ujiweke flexible. Kwa hiyo ndio flexible yangu hiyo. So inawezekana ikarudi, inawezekana ikawa poa poa au ikaendelea. So vyote niko navyo, lakini mwezi inanipa kwamba ina hii inawezekana ni lower lower, kati lower lower hii mbona sielewelewi, kwa sababu ukipiga sheshati wengine wanaita nini Fibonacci. Mimi siiti Fibonacci, naita sheshati. Sheshati nao pia ni somo la siku nyingine. Pia ni deep sana sheshati. Nikipiga sheshati hapa inanipa kama 30 na kitu hivi, haijafika 50, na mimi napendaga sana at least 50. Hii ndio kidogo nafanyaje, inaweza kunipa sheshati level, lakini level hii inawezekana ikawa pia, kwa sababu kama unavyojua kwenye soko lazima uwe na nini mbili, ikawa nikaamini kwamba hii ni low, imepiga ile lower lower inatosha, lower lower inaenda lower high. Kwa akili yangu inanipaje, inaenda lower high. So okay, let's go weekly. Naendaga weekly, nikiangalia weekly hapa inanipa the same message, osha bwana, high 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 low high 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 low high high, iko low alafu ikatupa high high. Kwa hapa inawezekana imekuja lower low lower lower low, unaona bwana, halafu inaenda lower high, labda leo iko high au lower high, lakini kwa mbali nikiangalia hapa ni kama inanipa ile head and shoulder, unaona kama inanipa head and shoulder. Kwa hiyo sielewelei bado, inaweza kuwa hiyo sometimes inaweza kuwa ukiangalia kwenye let's say ukiangalia data ya kwa nyuma miaka nyuma yani head and shoulder yake kidogo inakuwa kubwa kubwa kidogo, so lakini ukiangalia sometime kama hii hapa hii kupi, characteristic yake kitizama Naona kwamba sometimes inafanana, unaona kama hii hapa ilikuwa kwenye major level reverse yake, so unaona kama design ya system lower, iko low, unaona bwana, lakini baadaye ika head and shoulder hapa, alafu ikapanda. Kwa hiyo ni mtu wa kutazama alama, mimi zangu alama, na pia mambo ya alama nishaongelea jinsi ya kutambua alama, iko na video hiyo vile vile kwenye high time frame. So lakini inanipa kama mchanganyiko haieleweki. Kwa hiyo akili yangu bado inanipa inakwenda low low, sasa hivi inaenda high high kwenye weekly hiyo. So let's check daily. Daily inaniambia kama trend changing, low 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 high low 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 high low low iko low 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 low, no lower high lower low, alafu iko high ba iko high hapa, ndio mimi nikaingia kwenye 4 hour kabla hii candle kubwa, kabla hii candle kubwa hii imetokea leo kwa Federal Reserve, kwamba nataka to interest rate wakati ili dola ishuke. So hapa kuna level ambayo nimeziweka tayari, nikajua kwamba hii soko ikifika hapa chini, sababu imejua imetupa lower low, lower low and lower high and then iko low. Kwa hiyo nikachi hii ambayo hapa lazima, kwa sababu soko kabla kwenda juu lazima lije chini, alafu ukipiga ukicount ukihesabu hizi miguu au hizi wimbi hizi zinakwambia kwamba lower low low iko low iko high. Kwa hiyo sasa hivi itakuja iweza kuja low, this same low iki break hii level itakuja down hapa au iendelee kwenda chini, na ikiishia hapa inaweza ika retrace kidogo, kwa sababu unajua huo mguu kawaida wa chini unakuwa mkubwa, unaona kwenda juu mdogo, wa chini unakuwa mkubwa, na huu umekuja pia ukawa mkubwa kwa the same. So sometimes in half it's depend na nini na market yenyewe utakavyofanya, lakini ukiangalia katika history hapa ukuta hii hapa ndogo hii kubwa ikapita, ina maana lower low iko low. So hapa inaweza kupiga lower iko low au lower low, hiyo ndio kawaida. Kwa hiyo ikiendelea kama inaendelea ni downtrend au uptrend ni high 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 low high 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 lows, sio zikiwa zinaendelea hivyo ujue inaendelea uptrend. So katika daily kanaambia ime change trend, lakini katika change trend kurudi katika lower time frame zaidi inakupa kwamba hapa inawezekana ikaja hapa au ikaishia hapa, lakini overall tunajua kwamba overall ni downtrend. So overall downtrend weekly is the same, but immediate trend. Don't forget immediate trend ni uptrend, immediate ni uptrend. So kama immediate ni uptrend na tunaenda katika level hii hapa, so kwamba tunaenda up, lakini ime nayo katika jamaa tunasubiri sasa nini iendelee kama retrace fulani hivi iendelee. Unaona kama ikipita sasa level hii ika process yangu hii level, kwa sababu hapa sawa, inaweza kuniambia labda ni head and shoulder au isiwe head and shoulder, but ukija daily nakwambia kwamba ime break nini, inawezekana trend reversal ya kuja kwenye at least hapa au chini hapa, at least kama imepanga katika hii level hii ambayo inaenda sambamba na trend line at least, lakini ina maana ikipita hapa tena ni downtrend for me. Sana sana ikipita hapa is a downtrend, ikipita hii level hii, sababu hii ndio lower hii ya hii high, hii ndio lower yake na weekly at least ndio kama hivyo na inavyoonekana. So bado lakini weekly inanipa ina reverse, na maana inaendelea na downtrend. Kwa hiyo nika jump kujump mambo ya greed haya, ndio maana greed sio mzuri kutokana na analysis zangu, lakini baada ya matokeo haya akili sasa ndio inakuja, kwa nini nisingefunga?
Kwa nini nisingechukua? Lakini sikuwa na muda kwa sababu hii candle hii imekuja ilikuwa saa 4 asubuhi. Yani hata ule muda wa kunini haikiwezekana. Candle kama hii ya siku ikitokea ujue, afu siku ya nini ya kwa news, so ingeenda pande zote, pande yoyote, lakini naona bado kama vile ni retracement. Naona bwana, naona kama ni retracement kwa sababu huwa tunajua kwamba what do you say, trend reverse unaweza ukaona katika, kwa sababu dakika ndogo zile ndo zina change, zinabadilika kabla ya dakika kubwa. So ukiangalia 15 minutes inakupa kwamba kama vile ime break, inakupa indication kwamba inataka kudrop, alafu inaonekana kabisa bearish wako wamechukua. Kwa hiyo inawezekana kwamba hii ni iko na pullbacks ilipokuwa na news kwamba mzee wanataka kushusha dola, but yeah, jinsi market structure inavyoniambia. Kwa hiyo kama nyinyi mko na an opinion, ningefanyeje? Mngefikiria ningechukua hizi pesa nilizokuwa nazo, lakini sikuwa na muda wa kuwa nazo, lakini ningefikiria kwamba leo ni news, je, ningefanyaje? Kwa uzuri ni kwamba nimeweka break even, nimeweka break even baada ya kuingia hapa baada ya ku break hii low, the next neckline ku break na force ikarudi ka retest nikaingia hapo, au sio bwana? Shuka nayo mpaka, oops, nimeingia hapo, stop loss yangu kaweka hapa juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua safari yangu ni ndefu, kwa hiyo sitaki kutaka kuriski kutaka tu mambo ya what they call a sniper, sababu najua this is my level 5 hiyo and a half. Ikibreak hapo naendelea nayo mpaka chini. So that is was my thought process nilivyo analyze hii nini pair na nilivyochukua hii pair, na ndio kila siku ndio style yangu nafanyaga hivyo hivyo. Mimi mtu wa kusubira, kutaka kusubiri nini big move. So tutaangalia next week what's going on na hii pair, lakini yeah, hivyo ndio ninavyo analyze market inavyoingia, lakini ninavyoingia bado niko na video zangu vile vile za jinsi ya kuingia, ninavyoingia kwenye market na ninavyotoka. So hiyo ndio process yangu. Kama mngekuwa nyinyi sasa mngefanyeje? Au ungekuwa wewe ungefanyeje? Ungefanyeje katika hii situation? Naomba comment chini, weka suggestion yoyote ile, basi yeah, itakuwa poa sana. Asanteni ndugu zangu.